Yeah, hi, this time it's your teacher here, Teacher Othman. Right, today's lesson, this one is a new topic, the uses of am, are, and is. Leo tu katika topic mpya, as I promised that we are going to have a new topic. So this one is a new topic. It's about uses of am, are, and is, matumizi ya am, are, and is. These are used in the present tense, yanatumika katika wakati uliopo. This one is affirmative, katika mfumo wa maelezo, right? Leo tunakwenda kuangalia jinsi ya kusema ni. Tulishaangalia kwamba haya maneno yana maana, okay? Maana ya kwanza ni, maana ya pili kuwepo, maana tatu tulisema tutakuja kuangalia katika tense. So tunaanza kwanza maana ya ni, right? Tutaangalia hapa statement, mfumo wa maelezo. Here interrogative form, mfumo wa kuuliza maswali, right? Hapa maelezo, hapa tutaangalia jinsi ya kuuliza maswali. So kama unataka kusema ni in English, mimi ni, wewe ni, nyumba ni, hiki ni. So hizi zote kama nilivyotushatanguliza kwamba zina maana ya ni, zote hizi zina maana ni, matumizi yake. Sasa kuna I, you, we, they, he, she and it. I inatumika na neno am, you, we na they inatumika na neno are, he, she and it used with the word is, right? I used with the word am, you and they used with the word are, he, she and it inatumika na neno is. Zote zina maana ni, lakini kuna ni ya umoja na ni ya wingi. Are ni ni ya wingi. Ukizungumzia are inamaanisha ni ya wingi, lakini ili ilete maana ni, inabidi hapa mbele uchukue au uweke noun or adjective, weke noun or adjective, right? Bidi hapo mbele tuweke noun or adjective, na adjective kama tulishazisoma ni sifa ambazo zinasifia jina, huwa kawaida zinaanza kabla ya jina, lakini lenyewe pia linatumika kuelezea, na kama ni adjective, neno adjective, basi kama lenyewe kama linatumia kusifia kiwakilishi, basi litaanza na neno be, na neno be letu huwa linanyumbulika, ndio tunakuta vitu kama hivi, ndio maana utakuta be good, be important. So be important tukiangalia ndo kuna am, are na is pale, ndio hivi hapa. So I tutumia neno am, you na they ni are, he, she na it is. Mbele ili lete maana ni, weka hapa noun or adjective. Right. For example, I'm a teacher, I'm a teacher, I am a teacher. Teacher ni mwalimu, is this was is a noun. We were happy. Happy ni adjective, tuna furaha. They're sick, wanaumwa, ni wagonjwa. So adjective or noun itakuwa na maana ya ni. Together. So hapo hivi ndivyo jinsi ya kupita kwa kawaida, lakini zingatia kwamba hii ni specific na I, huwa inatumika katika I tu peke yake, lakini unaweza kukuta katika mtu, Juma ni mrefu, Juma ni mrefu, au maybe mtu fulani, nyumba ni nzuri. Okay, inatumika katika watu au vitu kwa umoja. Are inatumika katika watu au vitu kwa wingi. So for instance, maybe you can say Juma na Hassan are good students, wanafunzi wazuri, ni wanafunzi wazuri. So okay, Juma, maybe Pop and Jane are driver, good drivers, waendeshaji wazuri. Okay, something. So hii inatumika are, inatumika ni kwa vitu au kwa wingi katika ni ya watu au vitu. Hii kwa umoja ni mtu au kitu, kwa umoja, kwa wingi. Right. Hivyo ndivyo inapopita kwa kawaida, unasema I am, you are, we are, they are, he is, she is, it is. But kuna contraction. Na contraction kama utaelewa vizuri itakuwezesha, itakusaidia kuelewa native what they speak, because they must use contraction. Watumia sana contraction. Contraction ipo katika affirmative contraction. Tuna I am, tuna contract. Hapa contraction kuna vitu vinaondoka. Naondoka, inaondoka is. So tunakuwa apostrophe kwa juu hapa like this. So am, your, were, their, his, she's, its. M, R, Z, M, R, Z. Am, your, were, Their, his, she's, its. Adjective or noun here. So katika kuuliza maswali tutaanza, tunageuza, we change an affirmative sentence, affirmative or statement sentence, affirmative into interrogative by starting with the helping verb. Kwanza ni helping verb followed by the subject. Kwa hiyo tutageuza, tutaanza na am, are na is ikifuatiwa na mhusika. Kwa hiyo lakini pia zingatia kwamba hivi vinatumika badala ya jina, vinaweza kukaa hivyo au unaweza ukatumia jina. Jina huwa havikai pamoja na kaa badala ya jina. So am I, are you, are we, are they, is he, is she, is it. If this one is sounding r, r. So a, tamko r, okay. Am I, are you, are we, are they, is he, is she, is it. Noun adjective maana yake hapo utakuwa umeuliza je ni, right? Utakuwa umeuliza maswali kwa mpangilio sahihi. Examples. Your brother is a good actor. Actor ni msanii, okay? Msanii. Your brother is a good actor. Right? Ni msanii mzuri. Is your brother a good actor? Actor? Yes, he is. Tumejibu kwa short, tunajibu majibu kwa short. No, he is not. Hapana, sio msanii mzuri. Okay. Tuta majibu, you get them in short. Tutaanza hapa na yes au no, alafu tunakuja kumaliza mpaka hapa. So are you? Yes, I am. Is he? Yes, he is. Yes, she is. Lakini tunajibu kwa short contraction. Yes, he is. Yes, she is. Are you? Are they? Yes, they are. Yes, you're. Yes, she is. Yes, it's. Kama ni no, tutaanza huko na no, take a no, no there are, no they are not, no they aren't, no they are not. Lakini tutakuja katika negative contraction tutakuta hiyo aren't na isn't pale mbele. So no they are, utaweka huko not. So no he isn't, no he is not, hapana, so ni mzuri. So more examples, you and I are God, you and I are God is creature. God is creature ni viumbe wa Mungu. Creature ni viumbe. God is creature ni viumbe wa Mungu. So the questions, are the animals is sound, ile neno litamkwa sound mbili, lina sound mbili, the or the. Kama neno la mbele ile neno kama litakuwa limetanguliwa na sound ya vowel kama hii hapa, hapo litatamkwa the. Kama mbele likitanguliwa na sound ya consonant litatamkwa the. Right? Kama hapa tulisema hapa these, lakini kama litatanguliwa na sound ya consonant itatamkwa the. No the, hakuna the, wazungu watamki the. Ukisikia the or the means that inamaanisha ni neno hili hapa. So are the animals also God's creature? Yes, they are. No, they aren't. No, they are not. You are, we say you're, okay. You're my backup in this journey. You're my backup in this journey. You're my backup in this journey. Journey ni safari, backup ni msaidizi, yule mtu anayekusaidia mtu au kitu kinachokusaidia, msaidizi, the backup, okay. You're my backup in this journey, right? The question is Bob like your backup? Is Bob like your backup in this journey? Is Bob like your backup in this journey? Yes, he is. No, he isn't. Right. So this is how we write it and how we speak. So you have to make it practice. Kitu cha kufanya mazoezi ni hapa, ili uweze kuelewa huu mfumo, utakuwa na uwezo wa kuandika Kiingereza na kuongea kwa usahihi na kuelewa. So pia contraction ni muhimu sana kwa sababu utaongea fluent and better, utaongea kwa kuvutia, right? Ongea sound, speak better and people pia unaweza ukaelewa, pia utakuwa unajipa uwezo mkubwa wa kuhave good listen skills. So it's me, your teacher, to tutakuwa na next lesson will be a negative of this lesson. So tukuja kukataa sio ni na maswali yake na majibu yake. So don't miss it. It's your teacher here. Thanks a lot for being with me.